Wakati Tanzania inaadhimisha miaka 54 ya muungano wake na Zanzibar hii leo, usalama umeimarishwa mitaani baada ya mamlaka nchini humo kupiga marufuku maandamano yaliyoitishwa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii. Maandamano hayo hayakufanyika baada ya onyo kali kutoka kwa vyombo vya usalama, japo pia Tanzania aghalabu haina desturi ya kuandamana. Watu kadhaa walikamatwa kwa kupanga maandamano dhidi ya Rais John Magufuli. BBC imezungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam kujua maoni yao kuhusu maandamano hayo.
Kutokana na uoga wa Watanzania au aidha uoga wa kuogopa vyombo vya dola au uoga wa kutojua ni kitu gani wanasimamia na kukiamini kwamba ni kitu sahihi kusimamia. Kwa hiyo mtu anaogopa anapokuwa ametoka, labda atakuwa challenged, iwe kwa nini naandamana, akakosa jibu la maana, au uoga ambao umetokana na vitisho ambavyo vimetolewa na vyombo vya dola, especially jeshi la polisi. Nilikuwa tayari kuandamana kutokana na sababu nyingi za utawala bora, kwa sababu sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa Mtanzania au mwananchi wa Tanzania haki ya kuandamana.
Kwa sababu hayakupata kibali kutoka kwa jeshi la polisi, na ndio maana maandamano hayo yamekuwa si halali. Kwa hiyo wengi wameogopa kujitokeza katika maandamano hayo wakihofia mkono wa sheria, kwa maana jeshi la polisi kuingia na kuzuia maandamano hayo. Lakini njia ya maandamano sidhani kama ni wakati sahihi umefika kutumia maandamano ili kuishinikiza serikali kufanya jambo fulani. Ziko njia za kuwatumia hata wabunge ambao ndio wawakilishi wetu sisi wananchi, kupeleka sauti zetu bungeni ama kupeleka sauti zetu kwa serikali.
Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam. Na je, hali ilikuwaje mitaani hii leo katika siku hiyo ya kuadhimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar? Mwandishi wetu Sammy Awami anatuarifu.
Kwa hapa Dar es Salaam imekuwa ni kama siku nyingine tu, wakati huko Dodoma ambako hasa sherehe hizi za siku ya Muungano zilikuwa zinaendelea, ndipo palikuwa na shamra shamra sasa. Na lakini sherehe hizi za Muungano au siku ya Muungano zinakuja wakati ambapo mijadala juu ya kero mbalimbali kuhusiana na Muungano bado imekuwa ikiendelea. Kwa mfano, wiki iliyopita tu paliibuka mjadala mkali bungeni, huku moja kati ya hoja zilizozungumziwa ni namna gani ambavyo baadhi ya wabunge walihisi kwamba inapokuja katika swala la upitishwaji wa vibali vya mikopo kutoka nje kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo kule visiwani Zanzibar, pamekuwa na ucheleweshaji wa namna moja au nyingine. Lakini yamekuwepo pia mambo mengine, kwa mfano masuala ya biashara. Wanasema kwamba kuna bidhaa ambazo zinatoka Zanzibar kuja huku Tanzania bara zinapaswa kulipishwa tena ushuru, kitu ambacho wengi wamekuwa wakijiuliza ina maana gani? Maanake hata tulivyozunguka mitaani kuwauliza wananchi waliligusia hili pia.
Kwa upande wangu muungano ni mzuri, lakini sasa huwa sielewi muungano huu ni kwa sababu gani? Kwa sababu unapotoka na kitu Zanzibar kuja nacho Dar es Salaam au upande wa Tanganyika huku ni kwamba lazima ulipie. Sasa sielewi kwamba ni nchi moja vipi?
Nashauri tu muungano uendelee, kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza tangu zamani, baba wa taifa kakizindua, kwa hiyo kinatakiwa kiendelee.
Rais Magufuli ameendelea kusisitiza kwamba suala la muungano ni jambo ambalo serikali yake italilinda kwa nguvu zote. Lakini pamoja na masuala ya muungano, Rais Magufuli leo ametangaza rasmi kuwa Dodoma si manispaa tena, bali sasa ni jiji la Dodoma.
Sammy Awami huyo.